Nataka tukajifunze neno la Mungu, neno moja tu kuhusu msingi. Msingi. Acha tuamini kwa ajili ya neno. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa ajili ya neno lako tuendalo kushiriki. Mfalme, naomba ukapate kuachilia pumzi yako ya uhai na nguvu zako. Roho Mtakatifu kaweze kuwa mwalimu mwema na jina lako Yesu likaweze kutukuka milele. Chukua nafasi Mfalme, unitumie kama chombo kwa ajili ya wanao hawa, na neno lako litimize makusudi uliyoyatumia na kuyapanga mchana wa leo. Asante, maana ndivyo utatenda. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Ndugu, umesema unaitwa Amani. Amen. Pia na wewe unaweza kuniona baadaye baadaye. Uwe huru katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Nishafundisha mengi ya kwamba kwa kila mtu huwa anakutanishwa na mtu kwa sababu. Unakutanishwa na mtumishi wa Mungu kwa sababu. Kuna sababu ya Nathani akampenda Daudi. Alimpenda Daudi, akaanza kumweleza siri za Sauli ambazo anapanga kumua Daudi. Sauli akipanga, Nathani anasikiza, alafu anaenda anamwambia Daudi, kesho jipange, rauka pale shambani na mapema ukajificha huko, alafu utaona mimi nitakutetea. Sauli kile ambalo alikuwa anapanga kwa ajili ya Daudi, Nathani alikuwa anaenda akimwelezea Daudi, maana Nathani alikuwa ni mtoto wa kwanza wa Sauli. Bwana asifiwe. Sauli anataka kutafuta mbinu ya kumuua Daudi ili ufalme ampatie mtoto wake ambaye Nathani au ufalme. Lakini nyota ya ufalme ilikuwa ishaanguka kwa Daudi. Sasa ili ifike kule ilikuwa lazima akutanishwe na mtu. Ikabidi sasa hapa kwenye malengo ya kuuliwa na Sauli, roho ya Mungu ikaingia kwa Nathani, akampenda Daudi kama nafsi yake. Yule ambaye anatakikana ndo apewe hiyo ufalme amependa yule mwingine kule. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi amkwepeshe kwa mitego yote ya Sauli ili afikie. Alipofikia mahali Sauli akusema sasa nitamuua Daudi mwenyewe na mkono wangu. Alipoanza kumwinda, Mungu akampatia Daudi watu wenye wale wa kupiga misuli, sio wanaitwaje wale? Wanaitwa mabamsa. Akampatia mabamsa wenye nguvu, wakaanza kuenda na Daudi kwenye vita wakimkwepesha huku na huku. Sauli akifika mahali anasema hapa shamuweza, hapa najua hatatoka, anashangaa yuko hapo juu yake. Bwana asifiwe. Akapewa watu mpaka akafikishwa kule. Kwa hivyo Mungu anakukutanisha na mtu kwa sababu anakukutanisha na mchungaji kwa sababu. Na inapofikia ile siku yake anakuambia nenda ile kanisa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee kuhusu msingi. Hiyo ndio topic ambayo nataka niweze kuongea kwa ufupi. Na nitakuelezea misingi mbalimbali. Kama una kalamu unaweza ukaandika ya kwamba andika hii tunaita ni kama utangulizi ambao umebeba hili somo, ambayo ni kwamba kila nyumba kabla mtu ajenge nyumba hizi za matofali huwa ni lazima atachimba msingi kule chini. Lazima atachimba misingi yake vizuri ya kulingana na nyumba ile ambayo anataka kuijenga. Bwana Yesu asifiwe. Atachimba misingi kama hiyo kulingana na nyumba ambayo anaijenga. Kama ni ghorofa, msingi wake unakuwa tofauti. Na kama ni nyumba kama hiyo, msingi wake kule unakuwa tofauti. Na zile vitu ambazo atatumia kujengea nyumba ya ghorofa si kama vitu ambavyo atatumia kujenga nyumba kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Msingi ni nini? Msingi ni kitu ambacho kinachimbwa ili kitengenezwe kitu kinachoenenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Msingi. Na kwa sababu kila kitu unachokiona na macho haya kina msingi wake, kina shina. Msingi ni tunaweza tukasema ni shina, maana linashikililia kitu ambacho kinapanda juu. Na zile nguvu ama ile strong ya shina ambayo itakuwa ndiyo ambayo itawezesha kile kitu kienende juu zaidi ama kisienende juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lile shina, ule msingi, vile utakavyochimbwa, ikiwa ni nyumba ya ghorofa, ule msingi ukichimbwa dhaifu, Ile nyumba huanguka. Ndio maana tushawahi kusikia kwamba kuna ghorofa zimeanguka. Si mshaisikia? Na kuna vitu huwa zinatumiwa kujengewa ghorofa. Zile vitu zikiwa wiki, ile ghorofa inakuja na crack, mwishowe inaanguka. Kwa hiyo msingi huchimbwa na kuna vitu hununuliwa vikaekelewa vikatumika kutengenezewa ile nyumba ili isimame mzuri isianguke. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata vizuri? Nataka unielewe kwanza hilo neno msingi uelewe. Na tunaona kwamba kwenye kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3 kuna neno hapo limeongelewa kuhusu msingi. Nasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Nimeeleza kuhusu ile msingi ulivyo hujengwa ili kushikililia kitu kuenenda juu. Nataka uende nami moja baada ya moja, nikiendelea kufundisha utanipata na utapata kuelewa mambo mengi zaidi kutoka kwa hili neno msingi, kwa sababu ni jambo la muhimu zaidi. Na nimetangulia kusema kwamba msingi unachimbwa kubeba kitu kiendacho juu. Kwa hivyo ni sawa na neno la Mungu linavyosema kwenye Warumi 11:16 ya kwamba kitu chochote kile watu wanadamu hubebwa na msingi, shina. Bwana Yesu asifiwe. Huwa wanabebwa na shina, wanabebwa na msingi. Shina ni sawa na msingi, maana linashikililia ndio kitu kiweze kuenenda juu. Sasa uwezo na nguvu ya vile ambavyo shina lilivyo ndivyo ambavyo kile kitu kitapanda kienende juu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba leo hii tunavyoongea kuna Wakristo wengi wamekuwa na vyombo za muhimu ndani yao. Kuna Wakristo wengi wamepotea kwa sababu ya misingi. Misingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya misingi. Na nitaongea misingi mbalimbali, nitakutajia alafu tutaweza kuichangamua tuone, lakini nataka uelewe misingi inabeba mti, inabeba nyumba, inabeba maisha ya mtu. Misingi. Bwana Yesu asifiwe. Inabeba huduma, msingi. Kitu chochote unachokiona, huduma yoyote unayoiona, hali yoyote unayoiona, maisha yote ambayo unayapitia, magonjwa ambayo uko nayo yana misingi yake. Bwana Yesu asifiwe. Yana misingi, yani yana shina lake. Maana ukisoma hiyo Warumi 11:16 inasema kwamba msijisifu ya kwamba nyinyi ndio mnalibeba shina, bali ni shina ndio linawabeba nyinyi. Shina ndio linabeba mtu. Sasa mtu ako vile alivyo kwa sababu ya shina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa nataka tuone misingi mbalimbali. Kuna misingi ya ukoo, kuna misingi ya wokovu, na kuna misingi ya mji, na kuna misingi ya kiroho. Wacha nirudie tena. Kuna misingi ya ukoo, kama ni kuandika unaweza ukaandika, na kuna misingi ya wokovu wa mtu, na kuna misingi ya mji, kuna misingi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haya tutaweza kuangalia, na kuna misingi zaidi zaidi, na kuna misingi ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona hizi huduma, kwa mfano hapa tunajiita kama The Grace of Healing Center. Sasa unaona kwamba hili kanisa lina misingi yake. Ministry zile ambazo pengine uko chini ya kanisa fulani, uko chini ya ministry fulani, hiyo ministry nayo ina misingi yake. Si tushawahi kusikia kuna ministry zilianguka? Misingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukianza hii namba 1, misingi ya ukoo, tunaona kwamba misingi ya ukoo ambayo ndiyo inabeba maisha yako na mimi na wewe leo. Misingi ya ukoo, kila ukoo una misingi yake, ina kazi zake, ina elimu, ina tabia. Bwana Yesu asifiwe. Ina magonjwa yake. Kila ukoo una misingi yake.
Kuna magonjwa unashikwa, unaenda hospitali, daktari kabla ya kutibu anakuuliza, kwenu kuna ugonjwa kama huu? Ukimwambia sasa anajua hii ni inherited disease kwa sababu imetokana na misingi ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna spirits huwa zinatokana na misingi ya ukoo, zina ataki mtu katika maisha yake. Ndio maana nimesema kila kitu unachokiona katika dunia hii ambacho unapambana nacho, ambacho kinakushangaza ama kinakuumiza moyo ama kinatesa, kinafinyilia maisha yako, kuna msingi wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapata kuna ukoo unaweza ukawa umetawaliwa na misingi ya kiumasikini. Umasikini ni roho na utajiri vile vile ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Elewa hii point. Umasikini ni roho na utajiri nao ni nini? Ni roho. Ukichukua mwenye ako na roho ya umasikini umpatie pesa nyingi, atazitumia vibaya. Kweli ama urongo? Kwa sababu ana roho ya umasikini. Atanunua dera, anunue viazi, amepanga kununua, kufungua biashara, atanunua madera, atanunua vitu mbalimbali tofauti out na budget na zile ambazo amepanga. Yote inasababishwa na nini? Roho ya umasikini. Lakini mwenye roho ya utajiri anaweza akawa anapata pesa kidogo tu, utaona yale anayopanga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa familia imetawaliwa na maroho ya umasikini, ile misingi ni ya umasikini, unaweza ukajiona una struggle, kumbe kuna maroho ya misingi ya umasikini ya kifamilia ndiyo ambayo inakupeleka chini pole pole. Kwa sababu gani? Gideoni alifikia mahali akaanza kuchoka na hali ambao walikuwa Israeli wanaipitia, njaa kali, alafu akasikia malaika wa Mungu akimwambia, inuka ewe shujaa. Alimwambia, mimi ni shujaa kinamna gani wakati tunateseka namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Alipoongea na malaika, malaika wa Bwana akamwambia, nenda ukavunje ile madhabahu ya Baali ndio yenye inawatesa. Misingi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo unaona kwamba misingi ile ambayo inatawala familia ni kama shina ambayo hubeba mtu, maisha yake, kazi zake, biashara zake, afya yake, ndoa. Ikiwa misingi ya ndoa ya kwa familia ilitawaliwa na kutokuwa na ndoa, unapata ile kitu ina inherit, inaingia. Sasa unapata mwanadamu anabebwa na hiyo misingi ya ukoo. Na leo hii kuna watu wengi wanaumia na kuteseka kwa sababu ya haya maroho ya ukoo. Na maroho ya ukoo huwa napenda kusema kwamba huwa yana nguvu kiasi ya kwamba hata kama mchungaji usipokuwa vizuri yanakuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Wajua nguvu zake mahali huwa ziko hizi maroho. Wajua zile nguvu zake mahali huwa ziko. Ngoja nikupatie mfano tutajua vile ambavyo huwa zinashika. Hizi nguvu za ukoo, hizi maroho za ukoo huwa zina nguvu kwa sababu ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ni wazazi hapa ambao wana watoto? Sikiza nikuelezee vile ambavyo huwa damu inafuata mkondo ndani yako bila hata kuelewa. Unaona sasa hivi uone mtoto wako anafanywa kitu ambacho sicho, ama apigwe hali ambayo sio bila sababu. Wewe mzazi wako kuna nini unakisikia hapo ndani? Unanipata ufunu? Kuna kile ambacho huwa unakisikia ukikumbuka vile ulivyomzaa, yaani kuna kile sasa, kile ndio hiyo ambayo huwa inasababisha mtu anarithi zile vitu. Hiyo ndio tunaita ile damu sasa. Hata kama ni jambazi lakini umuone amewezwa, kuna vile unasikia. Hiyo ndio tunaita ile damu ya ukoo ambayo huwa iko very strong kiasi ya kwamba mtu asipopata strong power kutenganishwa, anarithi hata kama ni mwokovu, anarithi zile tabia pole pole za ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mwanadamu yameumbwa kwa msingi. Aidha uwe mbaya ama uwe mzuri, yameumbwa kwa misingi. Kama kwa ukoo kulitawaliwa na tabia ambazo sizo, utapata zinakuja zinaingia huko, kwa sababu ni msingi, shina lile. Ikiwa ni kizazi hakikuwa kwa ukoo, kilikuwa ni kizazi cha mbali, unapata yale maroho huinuka yakasema, huyu kwetu sisi huwa anastahili aishi hivi.
Sasa wanamfuata maana amemuona amebadili maisha, anataka kuishi maisha ambayo sio. Sasa wanasema unaenda wapi na kwetu kuko hivi? Kwa familia kama ni ya Magombe tuko hivi. Wewe kwa nini unataka kwenda hivi? Sasa yanamfuata in spirit, yakipatiliza kile ambacho kilitawala kwa ukoo, misingi ya ukoo. Unaweza ukasikia hata mchungaji ameanguka kwa sababu ukoo ulitawaliwa na maroho ya uasherati, na huyu naye ameingia kwenye uchungaji bila kufanyiwa deliverance. Unapata hilo liroho linakuja linamuinukia. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kuona ni mtumishi wa Mungu, lakini akipisha dada njiani anamwangalia zee. Jua akoradi akoso na pikipiki, lakini ameangalia. Kwa sababu gani? Kale karoho kako pale ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hujawahi ona? Mimi nishaona mtumishi mmoja akakosa pikipiki, pi anaangalia akakosa pikipiki. Na yule mwenye pikipiki naye akaachilia mkono mmoja akamwambia nataka kumpiga. Bwana Yesu asifiwe. Maana anaangalia dada kwa sababu roho. Nishawahi cancel mtu kamshauri kwa sababu alikuwa amekuwa positive na HIV. Akanambia nilishikishwa huu ugonjwa na bwanangu. Aliponioa nikaanza kuchunguza, nikapata babangu pia anameza hizo dawa na mama pia anameza hizo dawa na ile babangu pia mkubwa pia naye anameza hizo dawa. Familia nzima anameza zile dawa. Nikamwambia sasa, yani unaona vile maroho yamefuata. Yaani roho ya uasherati ilipiga yule akapata ugonjwa, ikaenda yule ikashuka ikashuka, wote wanameza dawa. Misingi ya familia. Ikiwa familia ilitawaliwa na kutokuwa na elimu, unapata yale maroho ya kutokuwa na elimu inafuata watoto. Linaweza likamfanya awe bunga ama lisimfanye awe bunga, likuataki wewe kwenye mipango yako ya fedha ya kumpeleka mtoto shule, ukitafuta hakuna. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Wanataka wapatilize kile ambacho kilitawala kwa familia. Ukiwezeshwa kupeleka yule mtoto shuleni, umepata pesa, umeng'ang'ana, umempeleka shuleni, mtoto anashukwa na usingizi shuleni, anaanza tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaribu asisinzie, umejaribu asisinzie, si ndio? Anaanza kupigwa na kusahau, anasahau mara hiyo hiyo na amefundishwa sasa hivi. Yaani kunakuwa na misukosuko haieleweki, ni kwa sababu ya misingi ambayo ilitawala. Bwana Yesu asifiwe. Misingi ya ukoo inatawala na inapata mkondo. Ndiposa Mungu akasema, mimi ni Bwana Mungu ninayepatiliza wana uovu wa baba zao, kizazi cha kwanza na cha pili mpaka cha tatu, anapatiliza. Sasa unaona misingi ya ukoo huwa nao hufuatilia mtu. Namba 2, misingi ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Andika kitabu cha Luka mlango wa 6 48 mpaka 49. Yesu alikuwa anaongea nyumba iliyojengwa kwenye msingi. Naongea kuhusu misingi ya wokovu. Unaona Wakristo wengi wamekuwa na hali mbalimbali za kiwokovu. Wokovu, wamekuwa na wokovu mbalimbali, ndiposa unaona wokovu wako sio wokovu wa mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Tumekutana hivi tulivyo tukiwa tumelelewa katika misingi ya wokovu na baba wa kiroho tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumetoka katika uzao wa kiroho wa baba zetu kule, kwa vile ambavyo ametulea, alafu tunakuja tunakutanishwa na baba mwingine tofauti wa kiroho tukiwa tumetokana katika misingi tofauti tofauti. Sasa misingi ya wokovu, unaona ya kwamba msingi wa wokovu, maandiko yanasema msingi akiwa ni Yesu Kristo, ni yule Yesu mmoja Kristo, lakini anavyofundishwa kwa kila aina ya mtumishi wa Mungu ndivyo ambavyo wale watu wanapokea ule msingi ule ule ambao anafundishwa na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa ule msingi ambao unafundishwa nao huyu mtu wa Mungu ndio ambao utamfanya asimame vizuri. Iwapo Mkristo atapewa msingi ulio thabiti, huyu mtu wakati wa dhoruba si rahisi. Ndiposa hapo hapa nasema hiyo Luka 6:48 mpaka 49 ambavyo inasema kwamba nyumba iliyojengwa mahali pazuri, hata upepo ukija, ile nyumba haitawahi garikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wokovu unaweza usiwe wokovu.
Mungu anaweza asiwe Mungu kwako na awe Mungu kwa mwingine, kulingana na misingi ile ambayo mtu atalelewa nayo ya wokovu. Neno ni moja la Mungu, lakini hili neno liko la maajabu. Kuna watu wanalihubiri kibiashara, kuna watu wanalihubiri kupora watu fedha, kuna watu wanahubiri hili neno kwa approach msichana, kuna watu wanahubiri hili neno kwa ajili ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na kile ambacho mtu anahubiriwa ni roho. Yesu akasema kwamba maneno ninayowaambia ni roho na ni uzima. Sasa kile ambacho mtu anahubiriwa nacho ndicho kitamjenga kiwokovu, aweze kuwa mtu ambaye hatawahi tingisika. Ndiposa Yesu akasema kwamba chakula kile ninachowapa ndicho kilicho hai kishukacho. Alisema chakula kizuri ni kile kishukacho toka juu, na ndicho ambacho kinampatia mwili uzima na ulimwengu wote uzima. Chakula kilicho hai ni kile kinachoshuka toka juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikiwa kinashuka kutoka juu kipo hai, hiyo chakula ni lazima itamfanya mtu aende mwendo mrefu wa kulingana na chakula kile anacholishwa. Eliya akafikia mahali akaombea, akajilaza aombee nafsi yake afe. Aliletewa chakula akala, na maandiko yanasema alienenda mwendo kulingana na nguvu ya chakula alichokula. Hivyo unaona kwamba kile chakula ambacho mtu atalishwa nacho katika wokovu kinamfanya yule mtu aende safari ndefu bila kuanguka wokovu, ama anguke pale kesho asubuhi wakati wa upepo mkali unapokuja duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umenipata vizuri? Sasa hapo unapata kuona kwamba kuna watu unaweza kumuona ni mwokovu wa kitambo, lakini akiangushwa na upepo ule mdogo tu, ukitokea ka upepo kadogo anaanguka. Ni kweli ama si kweli? Kuna watu ni Wakristo wa zamani, lakini ukiangalia unapata ya kwamba hawana mizizi ya kisawasawa. Ukipita kabaridi kadogo hivyo ashaanguka chini. Hana ile mizizi kwa sababu ya misingi aliyolelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nikupatie msingi ambao nililelewa nao, ambao ulinipatia kazi ngumu mpaka nikaja nikasaidiwa na mama yenu hapa. Nilielewa katika misingi ambayo ile madhabahu iliyokuwa nikilelewa haikuwa ni madhabahu ya kutoa tithe, nami nikawa niko chini ya ile kanisa. Sasa sikuwa mtu wa kutoa tithe, nikamea katika misingi hii ile ile mpaka nikafikia mahali nikaja nikaoa. Sasa mama akaanza, nimemuoa akiwa ametoka kwenye kanisa ambalo amefundishwa neno kamili, nami ni mhuduma nahubiri neno, lakini upande huo nikawa siko vizuri kwa sababu ya misingi. Nala mpaka kile cha Mungu, kama vile Mama Joshua amesema hapa, amesema tukuite Mama Agnes, si ndio? Bwana asifiwe. Sasa nikawa na karanga sukuma mpaka kile cha Mungu na karanga, nanunua makaa tunapika ile ya Mungu pia tunanunua makaa tunapikia chakula tunakula. Sasa mama yenu akawa ananihubiri akaniambia wewe ni mhudumu mzuri lakini upande huu hauko vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikajaribu, akajaribu kunifundisha, mwishoni nikamwambia ni kwa sababu ya misingi ndiposa ninakosa uhai kwenye upande huu wa tithe. Siwezi toa maana msingi haukuwekwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika ule wakati wa Mungu apewe yake, kama Yesu alivyosema, Kaisari mpe yake na Mungu mpe yake. Ikifika wakati huo anga inafungika, ile ya kumpa Mungu chake inabidi. Sasa nikapambana na mng'ang'ano wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Nimekula paka ile ya Mungu, ile ambayo nimeweka angalau isaidie pale kwa nyumba, inaenda hospitali yote makemesi kwa dawa yote pi. Misingi ambayo nilikuwa nishalelewa nayo. Alafu wakati mtumishi wa Mungu akianza kuongea kuhusu huo ujumbe wa mtu kutoa, nasikia kukwazika, natamani niwe mlangoni nitoke nje, maana misingi sio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo neema hiyo hakuna, maana misingi. Sasa nasema kwamba kuna misingi ambayo ya wokovu mtu hulelewa nayo, akafikia mahali huyu mtu anakuwa akiwa ni mtu mwingine, ni mshirika lakini ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ako strong vizuri, ni mshirika lakini utashangaa na shauri mpaka watumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa sababu amelelewa katika misingi ya tukufu ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndio misingi naongea, misingi ya wokovu. Ni vizuri Mkristo abebe misingi ya iliyo thabiti ya Mungu. Leo hii injili inahubiriwa katika makanisa, injili tofauti tofauti. Na Wakristo wa leo wako vile walivyo kwa sababu ya misingi ambayo amehubiriwa katika nyumba za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata kuna wengine anaweza akiingia kwa ibada hata pata hata haelewi mhubiri anafundisha nini. Mhubiri ataanza neno kutoka mwanzo mpaka mwisho uelewi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama unaelewa hupati picha, hupati mwelekeo anahubiri kuhusu nini. Hapo hakutaingia msingi wowote ndani ya maisha yako. Maana ni sharti uelewe ameanza hivi, anamaanisha hapa, ndipo sasa yataingia ndani yako, yatakuweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi hata wokovu wenyewe una msingi wake. Ukiona mtu ni kifaa amesimama hivi, kuna msingi wake umemfanya vile alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ule msingi.
Amen.
Ukiona mama amesimama vizuri katika mambo ya Mungu, ujue msingi, mwamba. Hiyo ni nyumba ambayo ilijengwa kwenye mwamba juu yake, hata dhoruba zikiinuka au tetemeki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tukimaliza neno hili tuombe, iwapo kuna misingi ambayo unaona sio, tubadilishiwe misingi, kwa sababu Wakristo tunastahili tuwe na msingi ambao ni thabiti mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Msingi ambao ni mzuri, msingi ambao unatawaliwa na Yesu Kristo, msingi wa kweli, si msingi wa kuhubiriwa injili eti uhubiriwe injili, huyu anahubiriwa injili hii kwa sababu ana fedha. Injili inastahili iwe injili vile ilivyo, kwa maskini, kwa tajiri, iwe injili, iwe injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo katika huu wokovu, ukiwa Mkristo unastahili umwambie Mungu, nijenge katika msingi ulio thabiti ndani yangu. Huduma isipojengwa katika msingi ambao uko sawa, hii huduma haitaenenda mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuulize swali ambalo nimefanya utafiti nikaona kwamba ni kweli, na wewe pia nao naamini utaniamini kwamba ni kweli. Yale makanisa ambayo yamefikia viwango vya juu hivi leo, ambayo yanasikika ulimwenguni ama Kenya nzima, ambayo ni makubwa, zile huduma kubwa kubwa ukiangalia sana sana, ama wale watumishi ambao wamefika juu zaidi kihuduma, ukiangalia unaona kwamba ni watumishi ambao walianza ministry zao wenyewe. Kweli ama si kweli? Si wale ambao wametoka kwenye mwavuli wa mtu ndio akainuka juu. Wale wametoka kwenye mwavuli wa mtu kupanda juu inakuwa ni ngumu, kwa sababu kama mwavuli haukufika huko, wewe nao unabaki pale pale. Si ni kweli? Umeelewa maana msingi sasa? Kama msingi baba hakufika hapa, mwana naye anaenda hapo. Maana maandiko yanasemaje? Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo unapoona anga sio, unaona maisha yamekubadilikia sio, unaona kazi kubwa kubwa hupati, chunguza msingi kule. Inaweza kuwa kwa familia yenu hakuna mtu aliingia kwenye kazi ya serikali hata mmoja. Wewe unaenda kwa wanajeshi, unapanga foleni, unakuwa namba 1, badala ya kuchukuliwa unatupwa kando. Ni kwa sababu kwenu hakuna mtu aliyejeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona muhimu wa kwamba misingi ni vunjwe. Kwa familia nzima hakuna mwenye kazi kubwa kubwa, kwa sababu ukoo ulitawaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa ilivyo hata misingi ya wokovu ilivyo, huwa inakuwa hivyo. Ili upande ni sharti uwe katika msingi ambao wewe wenyewe unapanda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwa msingi ambao haupandi, utapanda wewe? Hauwezi kupanda. Ikizidi sana utazimwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kama huo umeolewa alafu marafiki zako ni wale ambao hawajaolewa. Usipomzidi yule ambaye hajaolewa, anakuzidi wewe utoke kwa ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mama umeolewa, lakini marafiki zako ni wale wa mama ambao hawako kwa ndoa. Atakushauri vipi? Unless awe ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama ni yule ambaye alisema mimi siwahi, sitaki mwanaume, sitaki kuwa chini ya sheria, huyo ukishikana naye atakutoa kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kile unachoshikana nacho ni either ukiweze ama kikuweze. Sasa kila kitu unachokiona kwa macho yake na misingi yake. Hivyo unapoona kimetokea katika maishani mwako, jambo la kwanza usijilaumu. Jambo la pili usijute. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijilaumu. Mbona mimi Naonekana mimi ndio nimesababisha. Hapana, wala usijute wala usilalamike. Fanya utafiti kwanza, ni nini kinasababisha, kwa sababu kuna msingi wake kule nyuma imesababisha kile kitu unapambana nacho maisha, hata maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nawapa maneno haya. Hata mimi kuna misingi yangu ya kiwokovu ya hii huduma ambavyo iko ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile misingi yangu ya huduma ilivyo ndiyo inaweza kukuambukiza wewe ukapaa hivyo hivyo, kulingana na misingi yangu inavyopaa, nawe inakufanya unapaa unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wokovu kuwa strong ama kuwa weak inategemea na misingi ambayo mtu analelewa nayo kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa kuongea kwamba Wakristo tusikubali kulelewa maisha ya kubambwa bambwa, maisha ya kubembelezwa bembelezwa. Baba wa kiroho akiwa anakukemea, ni afadhali anayekukemea kuliko anayekupa wingi wa upendo akisitiri wingi wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri injili iwe moto ichome roho, igawanye nafsi na roho, lakini iponye, kuliko ifariji ndani kuna mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo naamini ya kwamba misingi hii ya wokovu, huenda ukawa umevunjika moyo kwa sababu ya misingi fulani fulani ambayo ilikuvunja moyo. Naamini ya kwamba unapofunguka katika madhabahu, huo wokovu wako utabadilishwa. Bwana asifiwe. Utabadilishwa. Hautaogopa majaribu, hautaogopa mbinu za giza, hautaogopa maisha ambayo sio, hautaogopa. Kwa sababu unapopata huduma ambayo ina misingi ya kiroho vizuri, inakulea kiroho. Ikikulea kiroho, mwili huu hautatishiwa na lolote. Bwana Yesu asifiwe. Misingi mizuri ya Yesu ni ile ya kiroho. Unalelewa kiroho na neno la Mungu, unapata nguvu za kiroho. Maana hapo ndipo kwenye kila kitu, nguvu za kiroho. Ukikosa nguvu za kiroho, unapopenya kwa majaribu kwa macho haya, unaanguka mara hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Umepata vile wokovu ambavyo unatakana uwe na misingi yake tofauti. Misingi ya maombi. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waefeso ngapi? Waefeso 2:20. Yanasema tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Unaona, maisha yetu ya wokovu yasipojengwa katika msingi wa mitume na manabii, tunaona kwamba ule wokovu unafikia mahali unakusinya, unakukinai, kwa sababu hauko katika misingi ya mitume na manabii. Lakini wapo utalelewa katika msingi ya mitume na manabii, na ukimulika yale ambayo manabii walipitia na mitume ni makali mno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbali na kwamba ni makali, walifanya nini? Walikuwa na tunda la uvumilivu, walikuwa na nguvu za kiroho kupambana nazo, kupambana na wale watu maadui. Sasa ikiwa mtu amelelewa katika nguvu za kiroho, kama nilivyotangulia kusema, unaona kwamba mtu huyu anaishi wakati wa hari na wakati wa mvua, hana wasiwasi. Mahali popote anaweza akapenya na akaishi na hana shida yote. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba misingi yetu ya wokovu iwe mizuri. Wokovu wetu usitukanwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu tunayemtumikia asitukanwe kwa ajili yetu. Tuwe na misingi mizuri na Mungu aweze kushikililia wokovu. Maandiko yanasema wokovu ni kipawa kinachotokana kwa Mungu. Ukipewa wokovu umepewa kipawa. Na kwa sababu umepewa kipawa, sasa ni bidii yako kijengwe katika msingi ulio thabiti. Ndiposa wanasema kuzaliwa ni mpango wa Mungu, lakini kuweka kitambi ni bidii yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa ni mpango wa Mungu, lakini kuboka kitambi ni bidii yako. Lakini ulipewa uwezo wa kufanyika mwana. Sasa ni bidii yako kufanyika nini? Mwana wa Mungu. Lakini uwezo ulishapewa wa kufanyika mwana. Sasa ni bidii yako uweze kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Sasa ni misingi ya wokovu ukikaa katika neno la Mungu, kusoma neno, kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusoma neno, kufunga na kuomba, kwenda kwa shirika, kwenda kwa semina, unajipata kwamba unajawa na ufahamu Na unajawa na nguvu za Mungu ndani yako. Na ukijawa na nguvu za Mungu ndani yako, maroho ya ukoo kupata nafasi ni ajitahidi sana. Bwana Yesu asifiwe. Umenipata hiyo point? Ukijawa na nguvu za Mungu ndani yako, hata kama kwa familia kulitawala nini, zitapata shida kitambo zikupate. Na ikifanya mchezo huwa zinakukosa tu vizuri. Kwa sababu ni kama mtu ambaye ameokoka alafu wazazi wake wako kwa ule uchawi wa mvua. Huyu mtu ule mzazi akisema nipatieni huyo mtu, huwa anajibiwa na wale wenzake wachawi, wanamwambia huyo nyama zake ziko uchungu, hatumtaki. Kwa sababu gani? Ameokoka, ako moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo maroho yataachana na wewe vizuri, maana kuna nguvu za Mungu ndani yako. Msingi mwingine wa tatu ni misingi ya mji. Ona hii miji ina misingi yake. Huku kunaitwa kwa Mwavitswa. Napata hilo jina kwa Mwavitswa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna misingi yake huku. Jina linakupatia picha kwenda huko nyuma uangalie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna misingi ya mji utawala. Kitabu cha Danieli mlango wa 9 ukiendelea pale mbele unaona Danieli alienda kwenye nchi ya Babiloni ambayo ilikuwa na misingi yake, watu wanaabudu lisanamu peke yake. Limungu la mji limeinuliwa, watu waabudu hilo, hakuna kuabudu miungu mingine. Sheria ikaandikwa, ikawekwa sahihi, akapelekewa mfalme akasaini ya kwamba na iwe hivyo, hakuna mungu mwingine atakayeabudiwa, watu waabudu hili limungu la sanamu. Danieli alipojua ya kwamba ile barua imetiwa sahihi, akaanza kujifungia, akaanza kumwomba Mungu. Lakini kwa sababu ilikuwa ni katiba imesainiwa na rais, alipopatikana huyu Danieli, ijapo rais alikuwa amempenda Danieli, lakini kwa sababu alikuwa ashasaini, mkae mkijua hapo napatia funuo wa kitu kinaitwa katiba. Ikisainiwa hiyo haipelekwi kinyume, lazima iende hiyo hiyo. Sasa mfalme amempenda Danieli, lakini kwa sababu alisaini ikabidi atimize kile kinasema kwa katiba. Lakini mawaziri ndio walikaa chini wakaungana kwa umoja. Nyinyi mnasema leo mawaziri wakipitisha kitu kule serikalini, wao mnasema si nini? Ndivyo ilikuwa mpaka kitambo. Walianza zamani, wakakaa wakapitisha, walisema tuungane kwa umoja tupitishe hii sheria na tukampatie mfalme atie sahihi. Hana budi, maana mawaziri washakubali. Akasaini. Danieli ilibidi atupwe kwenye tundu la simba. Kwa sababu gani? Limungu linatawala ile Babiloni, lazima kila mmoja aliabudu. Lakini Danieli misingi yake ya wokovu alisema sitawahi abudu miungu mingine ile. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati wa kimbunga kikali kimeinuka kwa nchi, Danieli alisema sitawahi abudu Mungu mwingine, wacha apimwe. Ndipo hapo nasema hata misingi, ukiwa na misingi yako ya wokovu, ujue huwa inapimwa hiyo misingi, itapimwa. Maana maandiko yanasema imani lazima ithibitishwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa akaanza kutishiwa Danieli, akatishiwa mpaka mwisho kabidi atupwe kwenye tundu. Na alikuwa ako roho safi, mpaka anaulizwa, je, Mungu wako atakuokoa? Akasema yule Mungu ninayemwabudu ataniokoa. Akatupwa ndani kwa simba ambaye ameachwa na njaa kwa muda, ambaye huyo ni kabla ufike ashakurarua. Simba aliona ni kana kwamba ni simba mwenzake, akatulia tu. Misingi ya wokovu ama misingi ya mji. Hapa tunaona misingi ya mji na misingi ya wokovu iliyokuwa ndani ya Danieli na misingi ya miungu ambayo ilitawala kwa mji. Unapata misingi ya Danieli ya wokovu ama ya wokovu ndani yake ilimfanya ashinde misingi ya mji. Watu wengi mpaka leo walitoka kule nyumbani bara wakiwa ni Wakristo wazuri, wakaja mjini Mtwapa. Walikuwa hajawahi vaa hata trouser, akaja Mtwapa miezi miwili tu shavaa longi, si ni kweli? Anaingia mtaani, tunaishi kwa dijitali. Akakorogeka, akakorogeka, akabadilishwa na misingi ya mji wa Mtwapa, ikambadilisha haya, akawa mwingine tofauti. Tunaishi kwa dijitali, hatuishi kwa analog tena. Misingi ya mji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata mtu atavaa, poleni, atavaa longi hata kama haendani na mwili wake, atavaa hivyo hivyo. Mama anaenda njiani. Kuna mili mingine si ya kuvaa longi. Bwana asifiwe.
Amen.
Najua ameni ni kidogo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini utamwona mtu ameng'ang'ana na longi amevaa hivyo hivyo, maana ile misingi inampeleka amelivaa hivyo hivyo.
Hataki kujua.